Utawala wa Rais Donald Trump umetangaza sera ambayo inaweza kuathiri wahamiaji kupata ukazi wa kudumu hapa Marekani, hata vile vile uraia. Lakini vile vile shirika moja ambalo limekuwa likitoa misaada kwa watu wenye mahitaji toka mwaka 1988 linaendelea kufanya hivyo kwa wagonjwa na watu walio katika mahitaji maalum. Ni hayo ambayo tutayaangalia leo. Hii ni Washington Bureau. Mimi ni Idi Ligongo. Wiki hii utawala wa Rais wa Marekani Donald Trump umetangaza sera mpya ya uhamiaji ambayo inaweza ikazuia mamia ya wahamiaji walioko hapa Marekani kupata ukazi wa kudumu. Sera hiyo inasema kwamba mhamiaji yoyote ambaye amewahi kupata msaada kutoka serikalini anaweza akajikuta katika hatari ya kutopata ukazi wa kudumu na kuishi hapa Marekani kihalali. Tupate taarifa kamili.
Arturo Balbino ni mhamiaji aliyeingia Marekani kinyume cha sheria miaka 14 iliyopita. Ana mke raia wa Marekani na watoto. Ana barua kutoka kwa kampuni yake ya ujenzi iliyomwajiri. Mwezi Machi, ombi lake la kutaka kupewa kibali cha kudumu kuishi Marekani lilikataliwa. Sababu ya kukataliwa ni kwamba familia yake inatumia chakula na matibabu ya msaada vinavyotolewa kwa watu wenye kipato cha chini.
A veces quiero pensar que todo va a salir bien,
Nina imani kwamba kila kitu kitakuwa sawa na nitaweza kuwa na familia yangu tena. Ni vigumu kufikiria kwamba sitaweza kurudi Marekani kuwaona watoto wangu wakikua.
Inatarajiwa kwamba wahamiaji wengi kama Balbino watanyimwa vibali vya kudumu kuishi Marekani kwa sababu wanachukuliwa kuwa mzigo kwa walipa kodi.
President Trump's administration is reinforcing the ideals of self-sufficiency and personal responsibility, ensuring that immigrants are able to support themselves and become.
Utawala wa Rais Trump unatekeleza wazo la watu kujitegemea na kukidhi mahitaji yao wenyewe ili kuhakikisha kwamba wahamiaji wana uwezo wa kujisaidia wenyewe na wanafaulu wanapokuwa hapa Marekani.
Wanaharakati wa uhamiaji wanashutumu utawala wa Trump kwa kuwalenga vibaya wahamiaji maskini. Mwelekeo huo utaanza kutumika katikati mwa mwezi Oktoba, lakini umeanza kuathiri jamii za wahamiaji.
This public charge rule has deterred some individuals from trying to access public benefits because they're worried about either being detected by Immigration and Customs Enforcement, for instance, immigration enforcement actions.
Sheria hiyo imewazuia baadhi ya watu kupata msaada wa umma kwa sababu wana wasiwasi wa kugunduliwa na maafisa wa uhamiaji au maafisa wa forodha.
Rais Trump anagombea muhula wa pili katika uchaguzi wa urais mwaka 2020 na msimamo wake mkali dhidi ya wahamiaji huenda ukampa ufuasi mkubwa na kushinda uchaguzi huo. Sheria hiyo haiathiri mipango ya uhamiaji kwa msingi wa kibinadamu kwa wakimbizi na watu wanaotafuta hifadhi. Vilevile hauwahusu waathiriwa wa ulanguzi wa binadamu na dhuluma za kinyumbani.
Mwaka 1988 kundi la Food and Friends ambalo lilianza kama wazo dogo walianzisha mpango wa kutoa misaada kwa watu wenye mahitaji, hasa wagonjwa na wasiojiweza. Kundi hilo hivi sasa limekuwa kubwa na umekuwa ni mpango maalum kwa kuwasaidia watu mbalimbali wenye mahitaji hapa jijini Washington DC. Tupate taarifa zaidi.
Kila siku watu wanaojitolea hukutana hapa katika jengo la Food and Friends mjini Washington DC kulisha wale wasokuwa na uwezo.
Hivi sasa tunatengeneza milo kwa baadhi ya familia na kuzitayarisha ili kusafirishwa.
Kile kilichoanza hapo mwaka 1988 kama shirika la kidini la misaada linalotoa mlo kwa watu wanaoishi na HIV na ukimwi, sasa limekuwa na kuwa shirika kubwa ambalo linasaidia watu wagonjwa na wenye mahitaji kama wanawake hawa wajawazito.
So each woman can receive 18 meals per week.
Kila mwanamke anaweza kupata milo 18 kwa wiki.
Receive 18 meals per week.
Pia watoto waliokuwa nao pia wanapata vyakula.
Also, any children, almost 400 women so far under this program.
Tumesaidia takriban wanawake 400 chini ya mradi huu.
Na milo hii siyo tu sandwichi kwenye mfuko, la, ni mlo haswa uliokuwa na lishe bora na wenye ladha.
Getting a variety of food is really good for their pregnancy.
Kuweza kupata vyakula tofauti ni muhimu unapokuwa mjamzito.
So whole grains, fruits and vegetables, lean protein, and just focusing more on like iron, folate, calcium, all those sorts of nutrients too.
Vitu kama ngano, matunda na mboga mboga, kadhalika nyama, na kulenga zaidi kupata madini muhimu kwa mwili na virutubisho.
Lakini kutoa milo kamili sio rahisi, na bajeti la shirika hilo kwa mwaka ni takriban dola milioni 10. Lakini kutokana na mashirika na watu wanaojitolea wanafanikisha kufikisha milo takriban 2900 kila siku.
Shukran kwa kuwa nami juma hili. Naitwa Idi Ligongo. Usikose kuungana nami wiki ijayo katika sehemu nyingine ya Washington Bureau.